Habari kutoka mtandao wa Vanguard News Blog umeripoti habari ya jasusi wa shirika la Marekani ajulikanaye kwa jina la Bill Oxley, binadamu pekee aliyekiri kuhusika kufanikisha kumuua mwanamuziki maarufu duniani, mwanamuziki wa reggae Robert Nesta Marley kwa jina maarufu la Bob Marley. Chanzo hicho cha habari kimeripoti kuwa alizungumza hayo akiwa kitanda cha hospitali cha Mercy huko jijini Miami. Bill Oxley kuwa alitoa siri ya muda mrefu ya kifo cha mwanamuziki Bob Marley, ambaye alimpa mwanamuziki huyo viatu aina ya laba ambavyo ndani yake viliwekwa sindano ndogo sana yenye ncha kali iliyokuwa ina vimelea vya ugonjwa wa kansa. Katika maelekezo yake, Bill Oxley anasema alifanya hivyo ikiwa ni mpango wa Marekani kuwaua wana mapinduzi na wapigania uhuru duniani. Na hapa anasema, nilipewa jukumu hilo la kufanikiwa kuwa na urafiki na Bob Marley. Hii ilimfanya asiwe na shaka nilipompa zawadi hiyo ambayo ndiyo iliyomuua, anasema Bill Oxley, jasusi. Katika maelekezo yake, Bill Oxley anaendelea kusema bado anakumbuka na kuumia sana, akiwa anakumbuka namna Bob Marley alivyovaa laba hizo kwa furaha na kwa hisia kama amechomwa na kitu. Hata hivyo hakuhisi chochote, kwani alidhani ni raba zilikuwa zinabana kutokana na raba hizo kuwa mpya. Hivyo ndivyo marehemu Bob Marley alivyoambukizwa na kansa iliyoanza kumdhoofisha taratibu hadi alipofikia tarehe 11 Mei mwaka 1981 akiwa anatibiwa katika hospitali ya chuo kikuu cha Miami, ndipo mauti yalipomkuta. Mimi ni Mario Elias Mgimba kutoka kurasa mbalimbali za mitandao na dukuzi mbalimbali ambazo zilimpata mwanamuziki huyu Bob Marley kwa jina ambalo alipewa na wazazi wake Robert Nesta Marley, huyu ambaye aliuawa. Kifo chake kimesadikika kuwa huyu jasusi wa shirika la Marekani Bill Oxley ndiye binadamu pekee aliyekiri kuhusika na kifo hiki. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa habari mbalimbali. Subscribe, like, comment na share.